Shangwe na nderemo za wananchi wa kijiji cha Nyarugusu kilichopo kata ya Kizazi hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma wakimpokea mbunge wa jimbo la Muhambwe Dr. Florence Samizi alipofanya ziara katika kijiji hicho na kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na miradi iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Pesa hizi bilioni 57 zimeboresha miradi mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa elimu sekondari kwa kujenga vyumba vya madarasa, kwa kujenga matundu ya vyoo, lakini kwa kununua madawati, kompyuta na mambo mbalimbali katika jimbo letu. Lakini bilioni hizi zimeboresha miundombinu ya elimu ya msingi kwa kuboresha, kuongeza madarasa, kujenga shule mpya ili watoto wetu wasome vizuri. Pesa hizi zimeboresha miundombinu ya afya. Nyenye mmekiri kwamba mmekiona kituo cha afya kikijengwa. Pesa hizi zimeboresha miundombinu ya barabara. Pesa hizi ndio zimeleta umeme, nyaya tunaziona huko nyumbani kwako unauona umeme kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa pesa katika jimbo la Muhambwe ili tuweze kuboresha miundombinu ya umeme.
Wilaya ya Kibondo inaundwa na kata 19 ambapo kata tano zilikuwa zinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa shule za sekondari, lakini kwa muda wa kipindi cha miaka 4 mbunge huyo ambaye ni mpigania maendeleo kwa wananchi amehakikisha kata hizo zinakuwa na shule za sekondari.
Ili jimbo zima kata 5 kati ya kata 19 zilikuwa hazina sekondari. Lakini leo ninavyoongea hapa, naongea kwa ujasiri kabisa, bila mashaka kabisa, kwa sababu kata zote 5 ambazo zilikuwa hazina sekondari sasa zina sekondari na watoto wanasoma. Tumejenga kule Kitahana, mnafahamu, tumejenga Mkabuye, tumejenga Kumsenga, tumejenga Kumwambu, mmenielewa, tumejenga Kibondo mjini.
Uhuru FM imefika katika shule ya sekondari mpya iliyopo katika kata ya Mkabuye ambapo wanafunzi wa shule hiyo walikuwa wanasomea katika shule mama iliyopo kata ya Itaba.
Kwa majina naitwa Cecilia Eric, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Mwanzoni tulikuwa tunasomea Itaba, akaona sio vema kutuletea shule katika kata yetu ya Mkabuye. Sasa hivi tunasoma vizuri. Naahidi kwamba kwa sababu tumepata shule karibu, tutajitahidi kusoma kwa bidii ili tuweze kuleta mabadiliko au tofauti na ufaulu ambao tulikuwa tunaupata enzi tukitoka kule Itaba.
Kwa majina naitwa Nizia Rabson. Tulikuwa tunasomea kule Itaba kabla hatujajenga shule mpya, na kuna athari tulizokuwa tunazipata tulipokuwa tunasomea kule mbali. Athari mojawapo ni uchelewaji, utoro na nyakati za mvua tulikuwa tunashindwa kabisa kufika kule shuleni, lakini kwa sasa tunashukuru tumeletewa shule karibu na hatuwezi kuwa watoro tena wala hatuwezi kupata hasara kutoka nyumbani na kufika hapa.
Aidha, mbunge huyo ameongeza kuwa katika jitihada za serikali ya awamu ya sita kuboresha sekta ya elimu katika wilaya ya Kibondo, shule ya ufundi Amali ambayo ni shule ya sekondari yenye michepuo ya ufundi inajengwa wilayani Kibondo. Shule hiyo ni shule ya kanda ya Kigoma.
Si mnajua mkoa wa Kigoma una wilaya ngapi eh? Si ndio eh? Lakini kila mkoa umepata sekondari hii? Niseme nisiseme? Sekondari hiyo inayogharimu milioni 1.6 tumepata katika jimbo letu la Muhambwe. Katika wilaya zote tumepata Muhambwe. Kwa sasa mtoto akimaliza darasa la 7 akichaguliwa kwenda kidato cha kwanza, anafika pale anaanza na ufundi moja kwa moja. Atasoma udereva kuanzia form 1, atasoma umeme kuanzia form 1 alivyochagua yeye. Atajenga majumba kuanzia form 1. Sekondari ya Amali safi inajengwa pale Kisogwe, itatusaidia jimbo zima, watoto wetu watapelekwa pale.
Martha Mianiko ni msimamizi wa mradi wa ujenzi wa shule hiyo ya Amali.
Kwa majina naitwa Madam Martha Kajoro Mianiko, ni headmistress wa shule ya sekondari ya wasichana Mkugwa, lakini pia ndiye msimamizi wa mradi wa shule mpya ya Amali ufundi inayojengwa hapa Kisogwe. Ni kiasi kikubwa sana, shilingi bilioni 1.6 alizoleta kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya ufundi ambayo hapo itakapokuwa imekamilika itasaidia kwa viwango vikubwa sana kuiendeleza jamii ya Tanzania, lakini wana Kigoma na Kibondo kwa ujumla wake.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.